Katikati hawajielewi kama wako wana manga manga tu hapa katikati. Sasa hizo ndo hatari zenye tunasema kwa saizi ni vizuri, lastly, it is better to have a government in place than having none. Nyinyi wa Kenya, unajua nchi yenu imebarikiwa. Tukisema Wakenya wote saizi kuwe ni political instability, mkae msituni kwa mwezi mmoja, nyinyi tumezoea kupanga laini hapo supermarket ndio tukule, hatuwezani na hiyo. So ni vizuri we correct the government in place. Correcting the government in place does not require opposition and the ruling government to merge. That is the most dangerous thing we can do. So ni vizuri tuelewe hiyo kama Wakenya before tuanze kusema ati gini waseka wa mko kwa serikali. Mko kwa serikali gani? Na asante, Mr. Speaker.
Honorable members, honorable, I order, order members. In the current constitution, the 2010 promulgated constitution, we do not have opposition.
Yes.
Opposition ended when we changed the constitution. Currently, it is upon us as concerned citizens, okay, to correct and show directions without belittling any community or profiling any community. Ama namna gani?
Yes.
It is well put in our constitution, Article 38, political rights. So let us also be informed in our constitution so that when we speak here, we don't profile a community, we don't overreact to a political elite. That will reduce our bargaining power at the national level.
Thank you so much, Mr. Chairman. I'm called James Njoroge na mimi ni mbunge wa Karatina, original pure Kikuyu. Nataka kusema hivi. As for now, na pia wale Wakristo wako hapa, the reason why nakwambia government iko sawa and it's working hard. When God want to talk to us, he speak to us through nature. Tangu baba na Ruto wasalamiana, si mvua imekuwa. Juzi tulikuwa na nini, jua ilikuwa mingi sana. That is sign of God. That is God, yes. Kama ingekuwa kitu mbaya, tungekuwa na vitu mbaya mbaya kwa hii nchi. Yes. Kitu ya pili, njaa hizi kuja because Mungu ameleta mvua, hata leo pia itanyesha. Ile siku mlikuwa mnapiga kelele, hata hiyo siku tulikuwa tumeimpeach nani, ndio jua imeanza. So nataka kusema hivi. Kitu ya pili, nimeona government inataka kufanya kitu kingine muhimu sana kwamba election ya 2027 ikuwa free and fair. Tulisikia jana wali Gachagua walikuwa wamesema Bomas of Kenya ifanya nini? Imeuzwa, si ndio? Hatuwezi kata. The kitu government wanataka kufanya kwamba election ikuwa free and fair na ikuwa place neutral, because last time tulikuwa pale Bomas, watu wengine walikuja mpaka wapiga commissioner. So that's why we are identifying one of the barracks whereby you and I hatuwezi fikia, ndio commissioner ndio upate good result, because result kama hiyo ya IEBC tuweke center pale kwa KICC, mimi nitaenda nilete vurugo, lakini barrack mimi na wewe tuwezi enda, ikuwe ni serikali ndio ifanye nini, itutangazie mwenye ameshinda. So that is pure democracy. That is pure democracy. So no, yes, because mimi na wewe tunaweza enda huko tulete vurugo. So government is really working hard. Kitu ya tatu nataka kusema, yes, kitu ya tatu nataka kusema, nyamazeni.
Ni time ya over nini?
Yes.
Ni break time.
So kitu nataka kusema, my fellow Kenyans, me I'm just urging you.
Ni break time.
Yes, me I'm just urging you, my fellow Kenyans. Ugonjwa ukikushika ni wewe peke yako. Fanya hivi, baba, SHA is working. Chukua SHA ukiwa nayo kwa nyumba. SHA is working.
Ah, wewe wachana maneno ya SHA bwana.
SHA is working.
Order, member.
We pinga, we pinga.
Mr. Speaker, hakuna venye anaweza kudanganya.
Order, you have please. Wakati ulikuwa unaongea, wacha pia yeye aseme.
Because nyamaza.
Bana unadanganya. SHA hata president mwenyewe amesema haifanyi. Yeye ndiye amejua kazi inafanya.
Please, order,
Na nyamaza kwanza.
Okay, sawa, nimeacha.
Yeah, SHA is working.
heshima tu yake, aseme yake. Kila mtu aseme yake.
Yeah. So anasema hivi, my brother, yes. Hata mimi nasema hivi, wacha wa ignore because hata this my brothers, hata kumuuliza hiyo SHA haifanyi aje, ajui haifanyi aje, ni yeye hajaregister pia. Kitu ya pili, ajui kama the doctor ndio amekataa kutibu juu hauna SHA, wajui hata hiyo SHA shida yake ni nini, hata ajui SHA ni nini, hata ajui hata zingine hata ajui. Hawa ni kama Wakristo wanajifa. Yes.
One more minute.
Yes. Hao ni wao Wakristo wanajifanya wanajua Mungu kushinda shetani. Shetani ashaona Mungu na hao hawajaiona Mungu. Wanaambiwa ukiona Mungu anafanana na mimi. So hayo ni mapepo. My brother. Na uambiaga na ujue presidency inakanga kama ugonjwa ya kifafa. Ukikojoa ndio umepona. Ruto lazima amalize term ya nani, I mean two terms, that is 10 year bila break. So mki mfanye, you just pray economy kwa poa because baba sahii ameingia kwa nini kwa serikali, we are to support the government na baba promised us 6000. So.
Hiyo 6,000 hatuwezi wapatie hivi, imewekwa.